Vipi Tanzania, mimi naitwa Asteria Mvungi na hii ni AyoTV Entertainment. Ile post ya Babutale kuhusiana na video kufanana, video nyingi za Kitanzania ama za Bongo kufanana na madirector wajaribu kujiongeza kidogo, na alitaja pia video ya Ben Pol kufananishwa na video ya mtu mwingine ama ya msanii mwingine. Ben Pol ameipokea kitofauti hivi. Unajua anasemaje? Kabla hujamsikiliza Ben Pol, tuungane na Mr Countdown Millard Ayo, mtu kwa nguvu kutoka GSM Mall.
Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. E bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa. Ni mara nyingi utakuwa umemwona Millard Ayo akiposti picha mbalimbali za nyumba kwenye Instagram, Facebook, Twitter na kwenye millardayo.com. Sikuwahi kujua pia kama nitakutana na sehemu Dar es Salaam ambako wanauza vile vitu ambavyo vinakamilisha nyumba za nguvu. Kiukweli siwezi kumaliza ghorofa zote nne kukuonesha kila kitu kwa sasa. Cha kufanya ni wewe kuja hapa GSM Mall Pugu Road ujionee na vingine vingi ambavyo sijakuonesha bado.
Siku sio nyingi Ambwene Yesaya alitumia ukurasa wake wa Instagram kuwashauri producers wa mziki wa Bongo Flava wao wajaribu kusafiri na kuona jinsi ambavyo wenzetu wanafanya mziki wao, kujaribu kupata ladha tofauti tofauti kwenye miziki tofauti tofauti kwenye nchi za wenzetu. Na hii ilipokelewa vizuri tu kwenye jamii. Lakini sasa hivi Babutale ametumia ukurasa wake wa Instagram kuelezea ni jinsi gani ambavyo ameona video zinaendelea kufanyika hapa Tanzania, na akasema kwamba ushauri wake kwa video directors ni wajaribu kuangalia, wajaribu kufanya utofauti kwenye videos, kwa sababu kuna videos ambazo yeye ameziona na ameona kama zimefanana. Aliandika hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram: Hii ni kwa ndugu zetu madirector wa nyumbani Tanzania, na tunaomba angalau mwe mnajishughulisha kuangalia vitu ambavyo havijatumika ili kuepuka kufananisha video zetu, sababu inapelekea wasanii kukimbia na kwenda kufanya kazi zao nje ya nchi. Mfano, kuna video ya Dogo Janja na Roma, zote location ni moja. Madee, Billnass na wengine wote wametumia vitoa moshi. Chege na Ben Pol wote wametumia gari moja. Hili ni kosa la msanii au director? At the end of the day, hiyo ilibaki kama ni swali hivi, ni kosa la msanii ama director? AyoTV ilimtafuta Ben Pol kumuuliza yeye anafahamu ikoje hii, kwa sababu video yake pia ni moja kati ya videos ambazo zimefananishwa. Video yake imefananishwa na Chege, kuna Madee pia, Dogo Janja. Kwa hiyo nikamuuliza Ben Pol, yeye hii ameipokeaje?
Mi naona ni siasa tu, siasa za promo, siasa za kupromote biashara, siasa za kupromote biashara katika namna ya kuzitoa kasoro biashara za watu wengine. Unajua, unaweza ukasema leo mimi nauza mkate mzuri, umeona? Hiyo ndio promo yako. Au ukasema watu wote wanatengeneza mikate mibaya, umeona? Kama wewe unauza mikate, unataka kuambia watu kwamba mkate wako ni bora kuliko ya wale wengine, kwa sababu kitendo cha kutoa makosa kwenye biashara za watu wengine wakati na wewe una biashara muda huo, biashara ya aina hiyo hiyo, maana hiyo ni siasa tu ya kupromote kwa kutumia njia ya kukosoa watu wengine. Kwa hiyo mimi nimeichukulia tu hivyo kama hizo, kama politics za promo, politics za muziki.
Huyo alikuwa ni Ben Pol, umemsikiliza vizuri. Lakini Madee pia yupo kwenye ile caption na ameandika kwamba video yake na yeye imefanana. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vimefanana na video ya mtu mwingine, ya msanii mwingine. Yeye unajua anasemaje? Msikilize huyo hapa kwenye exclusive interview na AyoTV.
Mi nadhani anachokiongea Babutale kiko sawa, kwa sababu hii sio professional ya msanii. Msanii anampelekea director idea kwamba nyimbo yangu iko hivi, nataka kuwe na hiki na hiki na hiki. Hivyo vitu vingine ambavyo tunaviona huko, sijui Moshi, sijui klabu si imefanywa hivi, hivyo ni vitu ambavyo directors huwa wanaonyesha uelewa wao kwenye hiyo kazi, kwa sababu utakapomshauri kwamba mimi sitaki hiyo, mwisho wa siku video itapotoka labda sio nzuri, atasema nilimwambia msanii aniletee kitu fulani na kitu fulani hajaleta, kwa hiyo ndio maana kitu fulani kimekuwa kimepelea.
Kwa msanii akilaumiwa inakuwa ni kosa kwa sababu sio professional yake. Mimi ukinilaumu mashairi yangu yamefanyaje, yamefanyaje, mabaya, yamehivi, hiyo ndo professional yangu. Lakini tukirudi kwa madirector, nadhani wao ndo wanatakiwa wawe na ujuzi. Japo mimi nitakuwa na idea yangu, lakini wao ndo wajuzi wa hii kitu. Kwa hiyo wao wanatakiwa waangalie video fulani iliyopita nilifanya kitu fulani, kwa hiyo sitaki kufanya kitu fulani video hii, nataka nisogee mbele. Kwa mfano hayo mamoshi sijui mimi hata majina yao siyajui. Director aliniletea budget, bwana, tunatakiwa tuwe na vitu hivi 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 hivi, bei gani, kiasi hiki kiasi hiki kiasi hiki. Mimi nikapay, nimeenda location nikakuta hivyo mambo, au si bwana, nikafanya tu kama kawaida ninavyofanyaga kila siku. Lakini sasa mwisho wa siku mimi nimeitwa usiku kwenda kuiangalia video yangu, nimeangalia iko poa. Sasa ukisema video yangu niangalie vitu vya video nyingine kwamba itafanana, huo muda nitakuwa sina, kwa sababu video yangu inatoka leo na video ya mwana mwingine nayo imetoka jana, au video ya mwana imetoka jana, video yangu inatoka leo. Tayari niko nayo mkononi, tayari nishaipandisha YouTube, nasubiria time. Ni vitu ambavyo haviwezekani tena kutoa, sijui kubadilisha. Yeye director ndo alitakiwa sasa ajue kwamba video ya fulani alitumia kitu fulani, kwa hiyo mimi sitaki kutumia kutumia kwenda sawa na mtu fulani. Kwa hiyo hilo sio tatizo la msanii, hilo ni tatizo la directors. Madirector wasiwe wavivu, madirector watembee, madirector wafungue vitabu waangalie, madirector wajaribu kuwa na idea mpya. Jifungie ndani peke yako, sio unakaa mtaani na director wenzako kwa sababu mwenzako kasema atatumia hiki na wewe unatumia hiki. Kwa hiyo vitu vitakuwa haviwezekani na hatutasonga mbele. So hili sio tatizo la msanii kiukweli, hili ni tatizo la directors. Msanii anaandika mashairi yake mazuri, anampelekea director, anamwambia idea yangu ni hii na hii na hii. Hivyo vitu vingine sijui moshi ni mbwembwe tu, hakuna msanii anajua. Sijui gari, sijui nini nini nini, hivyo ni mbwembwe tu, hakuna msanii anajua. Mimi utaniambia njoo na gari, gari gani? Gari fulani nakuja nayo. Sasa kufanana kwa gari, sijui kufanana kwa moshi, hiyo haimuhusu msanii bwana.
Alright, kwa story mob na kali kama hizi, basi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo. Instagram, Facebook, Twitter, Periscope, Snapchat, everywhere ni jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Kama haujasubscribe, unaweza kusubscribe sasa hivi, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata zile updates tunapo post kwenye YouTube channel ya Millard Ayo. Pia unaweza kuinstall application ya Millard Ayo kwenye Android na iOS. Mimi naitwa Asteria Mvungi. Asante.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.